Sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri ya Tembele la Uwani. Kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Mahmudi anazungumza na wale wageni wake kule ndani, ghafla wakasikia vigelegele kule nje wakiwa wanatamka kwamba Soraya alikuwa ameshafika. Karibu sana katika sehemu ya mwisho, ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ikiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, basi kwa haraka zaidi utaipata katika application ya SmixApp. Unaweza kudownload Play Store ukawa nayo kwenye simu yako ya Android, halafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Tembele la Uwani, moja kati ya kisa kizuri sana cha mapenzi. Mama Higino pamoja na baba Higino wakiwa nyumbani kwao kule Luhila Seko, kila mmoja alikuwa anaendelea tu na kazi zake, na kwa kila mmoja kwa wakati wake alikuwa anaomba kwa Mungu kwa sala zake kumwombea mtoto wao Higino afanikiwe kupata kazi hiyo kesho Jumatatu, na kwa alikuwa anaenda mbali zaidi na kuona kwamba kijana wao Higino kama atafanikiwa kupata kazi kwenye kampuni ya Mahamudi, basi ataheshimika na pengine kupata mwanamke mzuri zaidi mwenye kuheshimu, awe tofauti na wasichana wengi wa pale mtaani ambao wengi wao walikuwa wameshaanza kubadilisha tabia zao kuanzia matendo, mavazi na hata maongezi pia. Maana ilikuwa imefikia hatua wasichana wa mtaa ule walikuwa wanajilengesha kwa mwanaume bila kuangalia hata umri, ili mradi awe na vijipesa tu, kama alivyo mzee Frank ambaye alikuwa anapata na ushida sana kipindi wanapokuja pale dukani, basi wangeulizia hata bidhaa ambazo hawakuwa hata na haja nazo ama hata hawakuwa na uwezo wa kununua kwa muda ule, ili mradi tu kumtegatega tu mzee Frank. Baba Higi, hizo chupi za mikanda bei gani? Na tena angeuliza kwa sauti nyororo na kujifanya kama alikuwa anaona aibu hivi, au angetaka kujionyesha kwamba naye ameshakuwa mkubwa hivi na anaweza kukabiliana na dudu. Eti baba Higi, zile pedi za kunukia zipo? Ama angeuliza hivyo, na kama atajibiwa kwamba zipo, naye angejiongeza zaidi. Safari hii basi nitanunua hizo. Kutokana na hayo, kwa kweli mzee Frank alikuwa anaomba sana mwanaye apate mwanamke ambaye hatompasua kichwa kwenye maisha yake. Hivyo hivyo kwa mama Higino pia, ambaye naye alikuwa na uchungu sana na mtoto wake kuliko hata mume wake. Hakupenda kabisa yamtokee kama yaliyotaka kumtokea kwa msichana Joani. Kwa mjumla, wazazi hawa wa Higino walikuwa wanasubiri kwa hamu sana iliyochanganyikana na hofu siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatatu. Japo Higino alikuwa ameambia kwamba na uhakika mkubwa sana wa kupata kazi, kwa sababu alishawahi kuahidiwa na mzee Mahmudi kwamba atampatia kazi. Upande wa mzee Komba, yeye alikaa tu nyumbani kwake akiwa anamsubiri mke wake arudi na kumgea matokeo kwa mganga Mabudi, na kuona kwamba alikuwa anachelewa. Kwa hivyo akaamua kujisogeza kwenye moja kati ya karibu cha Ulanzi kusudi akagonge kinywaji hicho ambacho ukiingia Google unaweza kutafuta Ulanzi kwa jina la Bamboo Juice. Kwa hivyo mida hii mzee Komba alijisogeza kwenye moja kati ya karibu cha pombe hiyo pekee ambayo ina jina la Kizungu Tanzania. Virabu hivyo vilikuwa barabarani kabisa. Alipokelewa na rafiki zake wakina Nyoni ambao hawa baadhi yao walikuwa na wake zao. Hakujua kabisa kwamba binti yake Hilda alikuwepo nyuma ya kibanda kile kile cha pombe. Alikuwa anakunywa Ulanzi huku akiwa anafanyia na michezo ya kimahaba na jamaa ambaye alikuwa amekaa naye pale jirani. Mzee Komba alijiunga na wenzake na kuanza kunywa pombe kama kawaida. Vipi bwana Komba, mbona leo peke yako? Shemeji umemwacha wapi bwana? Aliuliza vile bwana Ngonyani. Ameenda kumwona yule mdogo wake wa makambi yule anaumwa kidogo. Alizungumza vile mzee Komba huku akiwa anapokea kopo la Ulanzi na kupiga funda tatu za kutolea uoga kwa raha zake. Hakujua kabisa shughuli ambayo alikuwa anaipata mke wake huko Linjumbwi kwa babu Mabudi. Soraya aliingiza gari yake ndani ya nyumba yao na kisha kushangaa akikuta watu na magari mengi sana. Mwanzoni alizani kwamba watu wale walikuwa wamekuja tu pale nyumbani baada ya kusikia kilichokuwa kimemtokea, kwa sababu alisikia wakati mmoja wa utekaji akimpigia simu baba yake, na alikuwa anazidi kuamini hivyo mara baada ya kuona watu wakiwa wanashangilia kwamba Soraya amesharudi. Lakini aliingiwa na mashaka zaidi mara baada ya kupokelewa na wanawake wawili ambao hawa walimpitisha mlango wa nyuma, na kilichomtilisha mashaka zaidi ni harufu ya vyakula vya kila aina. Na alipofika kule nyuma aliweza kuona majungu makubwa makubwa ambayo yalikuwa yameshaipuliwa tayari kwa kuandaliwa kwa kuliwa. Hivi hapa nyumbani kuna kitu gani? Mbona kama kuna sherehe fulani hivi? Aliuliza vile Soraya akiwa anauliza wale wanawake.
Ilikuwa ni wakati anaingia ndani kwa mlango ule wa nyuma akiwa anapishana na Taaribu ambaye nyuma yake walikuwepo Subira pamoja na Leila. Taaribu alimkata jicho moja kali sana Soraya, na kama Soraya angeliona jicho hilo kama ambavyo Leila alivyokuwa ameliona, basi pale pale angeanza kumtilia mashaka binamu yake huyo Taaribu. Da Soraya, pole jamani, hawajakuzuru hao washenzi? Aliuliza vile Leila huku akiwa anamshika mkono Soraya na kuzidi kuongozana naye kuelekea chumbani kwake. Leila, unaweza kuniambia hapa nyumbani kuna kitu gani mbona kama? Aliuliza vile Soraya bila kuitikia ile pole ambayo alikuwa amepewa na huku alikuwa anaingia chumbani. Kuna watu wameleta barua ya posa kwa ajili yako Soraya, alizungumza vile mmoja kati ya wale wanawake wawili. Hapo Leila pamoja na Subira wakashtuka na kumtazama yule mama mropokaji. Walikuwa naamini kwamba hali itabadilika mara moja na kuzuia mtafaruku ule, lakini walishangaa kuona Soraya alikuwa na tabasamu. Oh, kweli eh? Sasa mbona hukuniambia mapema jamani? Aliuliza vile Soraya akiwa katika uso wa tabasamu kabla hajabadilika ghafla na kumtazama Leila. Sasa mbona hata wewe hukuniambia? Ama alizungumza na mama ile juzi? Aliuliza vile Soraya na watu walitazama kwa mshangao. Kwa kweli hata mimi sijajua kabisa da Soraya, alizungumza vile Leila. Sasa amekuja nani ama atakuwa amekuja baba yake? Aliuliza vile tena Soraya akiwa amesimama katikati ya chumba chake. Soraya, bora hata ujiandae haraka, si unajua tena wageni wameshafika muda mrefu. Alizungumza vile moja kati ya wale wanawake wawili walioandaliwa kumwandaa Soraya. Hapo akina Leila wakatoka mle chumbani na kumwacha Soraya akiingia bafuni kuoga ili kujiandaa kwa shughuli ambayo ilikuwa inamfanya awe sasa ni mchumba wa mtu rasmi kabisa. Kuna kitu ambacho sidhani hata Mama Hilda mwenyewe alielewa ni kwa nini imekuwa vile, maana licha kupewa dudu kiasi cha kitumbo chake kuwaka moto, lakini mara baada ya kula kwa dakika kama 30 yeye mwenyewe akaanza kujihisi kutamani tena dudu ya Babu Mabudi, ambaye huyu alikuwa nje ya banda lake na yeye amelala juu ya ngozi ndani ya kibanda mtupu kabisa kama alivyokuwa amezaliwa. Alikuwa amelala chali na kuchanua miguu tu. Mama Hilda alijaribu kuvumilia kwa dakika 15 nyingine, lakini akajikuta akiwa anazidi kutamani dudu zaidi. Babu, unafanya kitu gani huko nje? Unaniacha peke yangu huko ndani? Aliuliza vile Mama Hilda kwa sauti ya uchokozi hivi. Nimekuacha upumzike mwanangu, si ulilala? Aliuliza vile mzee Mabudi kwa sauti ya mtego, maana alikuwa ameshajua kabisa kwamba lazima Mama Hilda angedai dudu tena muda sio mrefu. Hata yeye tayari dudu ilikuwa ameshatutumka dakika 20 zilizopita tayari. Kwani wewe umechoka? Aliuliza vile Mama Hilda huku akiwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Ungesema kwamba ndo kwanza alikuwa amepandwa na nyege, utadhani alikuwa hajaguswa bado. Umesikia wapi kama mbuyu huwa unalala lala kirahisi hivyo? Aliuliza vile Babu Mabudi kiutani huku akiwa anacheka cheka pia. We muongo. Yaani kufanya kote kule bado hujachoka tu? Kama kweli basi njoo nionyeshe. Alizungumza vile Mama Hilda huku akiwa anatanua miguu yake zaidi na kuachanisha kitumbua chake kwa lengo la kuzidi kumtamanisha babu. Hakujali maumivu aliyokuwa nayo ndani ya kitumbua chake. Ni kweli babu aliingia ndani ya kilinge, alimkuta Mama Hilda akiwa amechanua miguu yake kama alikuwa anajiandaa kujifungua hivi. Yeye hakuwa na haraka wala papara. Kwanza alienda kwenye mtungi wake na kutoa chupa fulani iliyokuwa na maji ya kijani ndani yake, ambayo haya aliyafungua na kisha kumsogelea Mama Hilda na kuyamiminia kwenye kiganja cha mkono wake. Yakaonekana kwamba yalikuwa na lenda lenda kama mlenda hivi. Akayapaka kwenye kitumbua cha Mama Hilda huku akiwa anatumia vidole vyake kuingiza ndani ya kitumbua cha mwanamke huyu. Dawa hii hutumika kuwasaidia wanawake wanapojifungua kwa mara ya kwanza kabisa. Mpaka hapa Mama Hilda alikuwa ameshajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata, ni kupewa dudu kwa kwenda mbele tu. Na mara baada ya kumaliza kumpaka dawa hiyo, babu alitupa kile kijinguo chake na kuacha wazi dudu yake iliyokuwa imesimama barabara, na kisha alishuka chini na kuzama kitumbuani. Kazi ikaanza upya pale pale. Nyumbani kwa Tajiri Mahamudi, watu walikuwa wameshamaliza kula chakula ambacho walikuwa wameandaliwa katika siku hii pekee, na kila mmoja sasa alikuwa amekamatia bilauri yake ya kinywaji alichokuwa anahitaji aletewe, kama ni soda, kama ni juisi ama maji ni sawa, ili mradi kila mmoja alikuwa ameshika kinywaji mkononi mwake tu, na kwa maongezi hapa na pale alikuwa anaendelea tu. Hakukuwa na ule utaratibu wa Soraya kuandaa chakula kwa mchumba wake mtarajiwa, kwa sababu bado barua haikuwa imetolewa. Yani dhumuni la ujio wa wale watu bado lilikuwa halijawekwa wazi. Sasa uliwadia ule wakati wa mwenyekiti kuzungumza kitu ambacho kiliwaleta mahali pale, yani lengo la ujio wao pale nyumbani kwa Bwana Mahamudi. Asalamu alaikum, alisalimia vile mwenyekiti. Wa alaikum salam. Na watu wote waliitikia salamu hiyo kwa utulivu mkubwa sana, Baadaye walitulia kimya, huku mzee Mahadhi pamoja na mtoto wake Idi walikuwa wanaingiwa na cheche ya kuona Soraya alikuwa anakuwa mchumba rasmi wa Idi sasa. Ndugu zangu, nadhani sasa ndio muda mwafaka wa kueleza kile ambacho kimetuleta hapa kwa Bwana Mahmudi. Na kabla ya yote, naomba nijitambulishe kwenu kwa wasionifahamu. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa dini hapa mkoani Ruvuma. Alizungumza pale mwenyekiti kwa sauti iliyokuwa imejaa ucheshi, huku wengine wote wake kwa waume walikuwa wanamsikiliza tu vile ambavyo alikuwa anajitambulisha mwenyekiti, ambao walikuwa wamejijenga kwa makundi mawili, yani wanawake walikuwa wamekaa kivyao, alafu wanaume pia walikuwa wamekaa upande wao, lakini Soraya yeye hakuwepo katika eneo hilo. Bwana Mahmudi nadhani wanafahamu kwamba kila penye maua mazuri lazima nyuki pia watazegea zegea. Kwa hivyo kijana wetu Idi bin Mahadhi Salum katika pitapita zake amemwona binti yako na kutuomba tuje kuleta ujumbe maalum wa kuhitaji kutimiza ibada ya ndoa. Kama unavyojua, tumeagizwa kuacha zinaa na kuishi na wake zetu kwa kufunga nao ndoa. Alizungumza pale mwenyekiti, na hapo vilisikika vigelegele vingi kutoka katika upande ule wa kina mama. Kwa kusema hivyo, Bwana Mahmudi, tumeleta barua ya posa tukiambatanisha na kiasi cha shilingi 20,000. Naomba ipokelewe. Alizungumza vile mwenyekiti, na hapo ilitolewa barua ile ambayo ilikuwa imefungwa kwenye kitambaa cheupe. Hapo Idi pamoja na baba yake walitazamana na huku nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na tabasamu. Asalamu alaykum ndugu zangu. Hapo ilisikika sauti ya kiume na akasimama mzee mmoja upande wa mzee Mahmudi. Watu wote walimtazama yule mzee na kwa alikuwa anajiuliza mzee huyu alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani? Wa alaikum salam. Waliitikia vile wote na kisha walitulia kusikiliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza mzee yule. Kwanza kabisa naomba nijitambulishe kwamba mimi ni mjomba wake na Soraya kwa upande wetu sisi Wangoni, na licha ya misingi ya dini lakini hatuwezi kuacha utaratibu wa kimila. Alizungumza vile yule mjomba ambaye kiukweli alikuwa ni ndugu wa mama yake na Soraya, lakini sio ndugu wa kuzaliwa kabisa. Kwa hivyo alifika pale kama mwakilishi wa upande wa wajomba wa mchumba mtarajiwa. Watu wote walikaa kimya tu wakiwa wanamsikiliza mjomba. Mahadhi pamoja na mwanae Idi hawakuwa na wasiwasi kabisa, maana walikuwa wanaamini kabisa penye ujumbe ule wa baraza la wazee wa dini wa mkoa hapawezi kuharibika kitu kabisa. Kwanza tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini pili ni kweli kabisa kwamba hapa kwa shemeji yangu kuna msichana mkubwa maya. Lakini pili ni kweli kabisa hapa kwa shemeji yangu Bwana Mahmud kuna msichana mkubwa kabisa ambaye anafaa kuolewa na bado hajabahatika kuolewa wala kuchumbiwa. Alizungumza vile mjomba na kuwapendezesha Idi pamoja na babake ambao hawa walitazamana na kujikuta wakiwa na tabasamu kwa pamoja na kupiana ishara ya kuondoa na wasiwasi kwamba mambo yako vizuri tu. Ukweli ni jambo la heri kwa binti yetu kuletewa barua ya posa. Kauli za mjomba zilionekana kwamba zilikuwa zinawafurahisha watu waliokuwepo mahali pale, huku Leila aliyekuwa amekaa kwenye kundi la kina mama alikuwa anaonekana kukosa amani kabisa kwa bosi wake kuchumbiwa na mtu ambaye siku chache zilizopita alikuwa anajaribu kumlewesha kusudi ambaki, na kumbe taaribu hakuwepo kabisa katika eneo hilo, na hatujui kabisa kama alikuwepo nyumbani kwake au la. Kama mlivyosema kwa kijana wenu katika kupita pita alimwona binti yetu na kuja kumchumbia, na sio kwamba aliambiwa hapa kuna msichana na bila kumuona tu akaja kumchumbia. Hapana, nasema alimuona mwenyewe. Si ndio hivyo jamani, ama nimekosea? Aliuliza vile mjomba, na kila mmoja akaitikia kwa sauti ya kukubaliana na mjomba. Haswa ndivyo alivyosikika watu wakiwa wanaitikia. Hata Idi pamoja na babake Mahadhi Salamu pia waliitikia vile vile. Basi bila shaka watakuwa wanafahamiana hawa watu. Kwa utaratibu wetu sasa, Soraya mwenyewe atakuja hapa kutuambia kama ni kweli huyu kijana anamfahamu na walikutana huko kwenye matembezi, na kwamba tupokee barua hii ya posa ama sio. Na kwa mila na desturi zetu sisi, kama yeye akikataa, basi sisi hatutakuwa na mamlaka yoyote ya kupokea barua hiyo. Wakati watu wengine mle ndani wakiyachukulia maneno ya mjomba kama ni maneno ya kunogesha tu shughuli ile, lakini hali ilikuwa ni tofauti kwa watu wanne humo ndani. Yani Leila ambaye alikuwa anaamini kwamba Soraya alikuwa anapenda sana kuchumbiwa na Idi kwa sababu alikuwa anamuona akiwa amefurahishwa na kitendo cha kuletewa barua ya posa, na kwa Mahmudi pamoja na mke wake walikuwa wanajua kabisa kwamba huo ndio walikuwa na wakati wa Soraya kukataa na kuanza kuweka vikao na wazee wa baraza ili kumshawishi akubali kuchumbiwa na kijana ambaye hata wao pia walikuwa nafahamu kwamba sio kijana mwema kwa binti yao kabisa. Wakina Mahadhi pamoja na mwanae wao walikuwa wameanza kunongonezana muda ule mara baada ya mjomba kumaliza kuzungumza vile. Wanaona sasa wameshaanza mbinu zao za kukataa posa. Alizungumza vile mzee Mahadhi. Sawa, mila sio kwamba ni mbaya, inapaswa ifuatwe, alizungumza vile mwenyekiti, na hapo ikaagizwa Soraya akaitwe.
Dakika moja baadaye ndipo alipomwona msichana mmoja mrembo akiwa anaingia pale. Hakika kama ulishawahi kuvuta taswira ya uzuri wa Soraya, basi muda huu ndugu msikilizaji utaupata uhalisia endapo taswira hiyo ya uzuri wa Soraya ya mwanzo ukiongeza maradufu. Hakika hakuna hata mmoja aliyokuwa amesalia bila kusisimka mle ndani kwa uzuri wa Soraya. Hata baba yake pamoja na mama yake pia walishangazwa sana na uzuri wa binti yake wa kupitiliza. Ndani ya sekunde kadhaa watu walikuwa wamesahau kabisa kwa muda kilichokuwa kimewaleta pale kwa Mahmudi, na kubaki walikuwa na mtathmini tu Soraya ambaye kiukweli alikuwa ameumbika kweli kweli. Wote walikuwa na mshangaa Soraya ambaye sio kwamba alikuwa amepambwa sana, lakini uvaaji wake na ule uzuri wake wa asili ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinawachanganya sana mpaka wazee wa baraza, ambapo walikiri kabisa kwamba kijana Idi ni kweli alikuwa amechagua chombo ambacho walikuwa nakisindikiza tu kwa macho mpaka kilivyokuja na kusimama katikati ya watu kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na mwanamke yule ambaye alikuwa amemsindikiza. Na uso wake aliokuwa na utazamisha chini kwa aibu ulikuwa ni wenye tabasamu na lenye kila mwonekano wa furaha ambayo iliwashangaza hata wazazi wake na kuona Soraya anawezaje kufurahia jambo la ghafla namna ile, wakati muda mfupi uliopita alikuwa anamchukulia kijana huyu kama mtu hatari sana katika maisha yake. Amemfanya kitu gani huyu mshenzi mwanangu jamani mpaka namkubali kwa haraka kiasi hiki? Alikuwa anawaza pale mama Soraya ambaye huku alikuwa anaingiza imani za kishirikina ndani yake. Taaribu akiwa amechanganyikiwa tu na kujikuta akiwa anamchukia Soraya, akaelekea ndani ya ile nyumba ndogo ambayo alikuwa amekaa, na huku alikuwa anajiuliza maswali ambayo alikuwa anakosa majibu kabisa. Wamemwacha vipi huyu mwanamke hawa? Kiachilia mbali swali hilo kumuumiza sana kichwa Taaribu, lakini pia kuna swali jingine ambalo alikuwa anajiuliza mara baada ya kufika mle ndani. Inawezekana hajawatambua kweli? Hajawatambua kweli wao ni akina nani? Na je, atakuwa hajajua kwamba mimi ndo nahusika? Bora hata wangemuua hata kabla hawajapiga ile simu. Aliwaza vile Taaribu kwa akiwa anachukua simu yake na kuiweka sikioni bila hata kuipiga. Alikuwa anasikilizia kwa sekunde kadhaa na kuona kwamba kama kulikuwa na ishara yoyote ya simu kuita, na ndipo alipoitazama na kuona kwamba kumbe hakuwa amempigia mtu yoyote ule. Halafu huyu mshenzi naye anajifanya mjanja huyu. Anawezaje kumchukua sura ya mjinga mjinga kama huyu? Ameenda kuuza zake poda huko, alafu anarudi amefulia ndo aje kujiweka kwa Soraya. Hilo lilikuwa ni jambo jingine ambalo lilikuwa linamchanganya sana Taaribu ambaye alikuwa anamfahamu vizuri sana Idi na habari zake zote alikuwa nazo. Taaribu alitafuta namba ya Zido na kuipiga, akatulia na kisha kuisikiliza nambari ile ambapo iliita mpaka inakatika bila kupokelewa. Watakuwa wapi akina Zido wao, mbona hata simu hawapokei? Alikuwa anajiuliza pale Taaribu kwa akiwa anapiga tena simu ile, lakini iliisha simu ile kuita kwa muda mrefu, lakini mpaka inakatika bado haikuwa imepokelewa. Akarudia tena na tena kuipiga, lakini bado haikuwa inapokelewa. Hapo alizidi kuingiwa na wasiwasi zaidi. Kwa hivyo alichokifanya ni kubadilisha nguo, akavua kanzu na kisha kuvaa suruali ya jinsi. Akachukua shilingi 1000 ambalo zamani watu walikuwa wanaliita buku, ambalo hili ndio lilikuwa linahitimisha idadi ya pesa ile milioni kadhaa ambazo aliwahi kupewa na mjomba wake kwa ajili ya biashara ya dagaa na samaki kutoka Ziwa Nyasa. Alafu alitoka nje kwa tahadhari kubwa sana, hakutaka mtu yeyote amuone. Ni kweli watu walikuwa sebuleni wakiwa wanashuhudia utoaji wa barua ya posa. Ni mlinzi peke yake ndiye aliyekuwa amemuona Taaribu, naye ndo alikuwa ni msiri wake mkubwa sana, japo hakujua kabisa mchezo hatari aliyokuwa anaucheza kijana huyu mpwa wa bosi wake. Kilichoendelea kule sebuleni, sauti za minong'ono zilianza kusikika chini kwa chini. Kila mmoja alikuwa anamnong'oneza mwenzake aliyekaa naye jirani. Hakika kila mmoja alikuwa anamtazama Soraya kwa macho ya pekee sana, na huku alikuwa anasubiri kwa hamu kuona na kusikia kinachofuata mara baada ya pale. Japo idadi kubwa ya watu haikuwa na hofu juu ya kile ambacho kinaendelea, maana lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa mkoa wa Ruvuma, hasa wakazi wa mji huu wa Songea. Kitu ambacho Soraya hakutegemea ni kukuta watu wengi namna ile pale sebuleni. Lakini ukweli ni kwamba hata yeye pia alijishangaa sana, hakuwa na uoga wala wasiwasi wowote. Akili yake ilikuwa inamuona mtu ambaye anaenda kwa mchumba wake, akiwa na uhakika kwamba uchumba ule hautazidi hata miezi mitatu, tayari atakuwa ameshaolewa na kuitwa mke wa mtu ambaye anampenda. Japo alikuwa anashindwa kabisa kuinua uso wake kukabiliana na macho ya watu waliopo pale sebuleni, lakini alikuwa anajitahidi sana kupiga jicho la pembeni kutazama kama angeweza kumwona mchumba wake mtarajiwa, lakini akajikuta macho yake yakikutana na sura ambazo kuwepo kwao eneo hilo ni kama heshima kwao kabisa, yani mzee wa baraza la dini mkoa wa Ruvuma pamoja na wazee wengine wa dini. Mabibi na mabwana, naomba sasa tumkaribishe Bi Soraya binti Mahmudi atudhihirishie kile ambacho tunataka kukifanya leo, maana yeye ndiye mwenye kutupatia kibali cha kuendelea na shughuli hii.
Alizungumza vile mjomba, na hapo kilipita kimya kifupi, kwa maana kwamba ulikuwa ni ukimya mkali. Hakuna hata pumzi ama kikohozi kilichosikika kabla hata mmoja kati ya wale wazee wawili, yani waliopanda gari la Bwana Mahadhi, hajasimama na kuweka pingamizi lake. Samahani kidogo jamani, kabla hatujaendelea nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza. Alizungumza vile yule mzee, na watu wote waligeuza vichwa vyao kumtazama na kusikiliza alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Okay, sawa, lakini tukumbuke kwamba kuzungumza kwingi ni kucheleweshana shughuli hii ambayo ikipendeza kama mida ya rasili tukisha imaliza tukaswalia majumbani kwetu, yani tuwe tumeshamaliza tayari. Alishauri vile mwenyekiti, na watu wote walikubali kwa kuitikia vichwa vyao. Ni jambo fupi tu mwenyekiti, ambalo kama litawapendeza itasaidia sana katika kufupisha hili jambo. Alizungumza vile ule mzee ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na Bwana Mahadhi. Sawa, lete maneno. Alizungumza vile mwenyekiti ambaye huwa anapenda sana kuingizia maneno ambayo yanaashiria utani. Na ule mzee alianza kuzungumza. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, hamuoni kama kuingiza swala la kimila wakati hapa tumekutana waumini wa dini moja ni kama tunachanganya mambo hivi? Kwa nini tusifanye kama walivyofanya masahaba? Alizungumza vile ule mzee, na hapo ikazuka minongono ya chini chini. Mingi ilikuwa inakosoa ushauri ule, kasoro sauti moja tu ya juu ambayo ilikuwa imesikika. Swadakta, tusifanye mambo kwa marefu. Ilikuwa ni sauti ya Bwana Mahadhi Salum, lakini mjomba alipinga swala hilo. Sidhani kama itakuwa ni vyema kwa binti pekee wa dada yangu kukosa kufanyiwa mambo muhimu ya kimila na desturi, maana akikosa huyu watoto kuwa na mwingine wa kumfanyia hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tumvumilie kidogo. Kama ni swala ya rasili, mnaweza kuswali hata hapa nyumbani, tuko na eneo la kutosha na maji mengi sana kwa ajili ya ibada. Alizungumza vile mjomba, na baadhi ya watu wakamuunga mkono kwa sauti za chini chini. Haya mjomba, tumekusikia, tunaomba kipengele hicho basi kifanyike, alizungumza vile mwenyekiti. Hapo ndipo mjomba wa Soraya akamtazama mpwa wake na kumwambia, mjomba, kuna wageni wamekuja hapa kuleta barua ya posa, na sisi hatuna uwezo wa kukubali ama kukataa, maana wewe ndio unaenda kuolewa na sio sisi. Kwa hivyo tunaomba utuhakikishie kama ni kweli huyu ndiyo mlengwa wako, maana tusije kupokea barua ya mwanaume mwingine kumbe siye mliyekutana na kuridhiana kwamba mnaoana. Alizungumza vile mjomba pasipo kujua kwamba maneno yake yalikuwa yameanza kujaza hofu kwa baadhi ya watu mle ndani, hasa Mahadhi pamoja na mwanae Idi ambao kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake na kuonyesha macho aliyokuwa amejaa chuki kwa mjomba aliyekuwa ameanzisha swala hilo. Hapo Soraya aliinua uso wake na kisha kutazama kushoto na kulia, na kisha alitazama mbele yake na nyuma yake, akarudia tena mara mbili mbili, kushoto na kulia, nyuma na mbele, kabla baadaye hajamtazama babake ambaye alikwepesha macho yake. Akaona isiwe shida, akamtazama mama yake, na pia alimuona mama yake akiwa anakwepesha macho yake na kuinamisha sura yake. Na wakati ule watu walikuwa wameshaanza kushangaa kwa kitendo cha Soraya kutazama upande aliyokuwa amekaa Idi bila dalili za kumwonyesha. Hapo ikazuka minongono mingine zaidi, na kwa baadhi ya wazee wa baraza walikuwa wanajaribu kumkazia macho Idi ili kumpatia ishara Soraya kwamba mchumba wake mtarajiwa ndio yuko pale na ndio huyo Idi mwenyewe. Mjomba, kama umeshamuona tayari mkwe wetu mtarajiwa, basi tunaomba umsogele na kisha umguse bega, alizungumza vile mjomba, na hapo Soraya akamtazama tena baba yake ambaye alikwepesha macho tena. Mapigo ya moyo ya Idi na baba yake yalikuwa yakilindima kwa kasi kweli kweli na kusababisha msukumo mkubwa wa damu ndani yake ambao walifanya majimaji yaliyopo mwilini mwao kuanza kutoka nje kama jasho, hasa katika maeneo ya usoni na sehemu zao za siri. Walikuwa nahisi vijasho vyembamba vikiwachuruzika, na huku jasho la Idi lilikuwa linatoa harufu ya pombe kali. Macho yao yalimtazama Soraya ambaye alionekana ni kama vile hakujua kabisa lolote la kufanya, ama hakuwa amemuona kabisa yule ambaye alikuwa amemtarajia. Inaonekana leo mchumba amependeza zaidi mpaka Bi Soraya amemsahau, alitania vile mwenyekiti wa baraza la wazee, na watu walicheka kidogo kwa utani wa mwenyekiti. Safari hii hata Idi pamoja na baba yake pia walijikuta wakiwa wanacheka kidogo kwa kusikia vile Soraya akainua tena uso wake na kutazama kushoto na kulia. Alitazama nyuma na mbele, akamalizia kwa kumtazama baba yake ambaye alikwepesha tena macho kwa mara ya tatu. Hapo Soraya akadua asijue kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Soraya, umeshindwa kumuona? Hebu angalia kushoto kwako kwa wale wazee watatu pale, alinong'ona vile yule mwanamke msindikizaji. Hapo Soraya akatazama haraka upande ule, kila mmoja akajua kwamba tayari Soraya alikuwa ameshamuona Idi na atamtaja sasa hivi. Babake alifumba macho kwa fadhaha akijua kabisa kwamba tayari mwanaye anamtaja Idi kwamba ndiye mchumba wake mtarajiwa. Hali hiyo ilikuwa hivyo hata kwa mama yake pia, na huko Idi pamoja na babake pamoja na wale wazee wawili ambao walihisi kwamba Mahmudi huwa anamshawishi mwanaye kukataa kuchumbiwa, Walitabasamu kwa imani kwamba Soraya atamtaja Idi mara baada ya kumuona. Mbona simuoni? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya kunong'ona pia, na kwa alikuwa anajitahidi kutazama vizuri upande ambao alikuwa ameelekezwa na yule mwanamke. Hujamuona tu? Hebu tazama vizuri bwana, kati ya wale wazee watatu kulia kwako siku na yule kijana pale, alielekeza tena yule mwanamke. Na hapo macho ya Soraya yakatoa kwa Idi ambaye macho yao yalipokutana na macho ya Soraya aliacha tabasamu ambalo lilimchukiza sana Soraya. Yaani huyo mshenzi naye yuko hapa, alijisemea vile Soraya huku akiwa anakwepesha macho yake na kutazama tena eneo lile ambalo alikuwa ameelekezwa. Akawaona wale wazee watatu akiwepo baba mzazi wa Idi walikuwa wanamtazama Idi ambaye alikuwa amesimanzika ghafla tu. Bwana, mimi simuoni bwana, alizungumza vile Soraya huku akiwa anatazama chini. Na hapo yule mwanamke pamoja na watu wengine waliingiwa na mashaka. Kwanza amefika saa ngapi hapa? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya kunong'ona. Mjomba, bado hujatuonyesha muhusika ama bado hujamuona? Aliuliza vile mjomba wake na Soraya, na hapo tunaweza kugundua kwamba kila mmoja pale ndani ni kama alikuwa anatamani kuuliza swali kama hilo kwa Soraya. Ilikuwa na mara baada ya kuona alikuwa anashindwa kumwona mtu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa. Bado sijamuona. Jibu hilo la Soraya ambalo lilitoka kwa sauti nyembamba na nyororo iliyojaa nidhamu na aibu ya hali ya juu sana ya kujieleza kwa sauti tena mbele ya watu wengi kama wale, lilofanya watu wacheke kidogo kwa kuona kwamba utani wa mwenyekiti umekuwa ukweli. Lakini kuna baadhi ya watu wachache walishajua kilichokuwa kinaendelea. Bi Soraya, umeshindwa kabisa kumwona mpendwa wako kweli? Aliuliza vile mwenyekiti, huku watu walikuwa wanaangua kicheko akiwa wanahisi kwamba lilikuwa ni jambo la utani hivi. Soraya akatazama tena, lakini bado hakumuona mtu yule ambaye alikuwa amemtarajia. Lakini alifika saa ngapi wakati mimi ndo nilikuwa nimetangulia kuja huku? Soraya alimuuliza vile yule mwanamke kwa sauti ya kunong'ona na kumfanya atoe macho ya mshangao kwa kutokumuelewa Soraya. Haya jamani, mimi naona tusimchoshe Bi Soraya ambaye ametoka kwenye maasibu. Hebu kijana simama kuone kusudi shughuli iendelee, alizungumza vile mwenyekiti ambaye baadaye alijistukia na kumtazama mjomba. Ama tutakuwa tumekiuka bwana mjomba? Aliuliza vile mwenyekiti. Ni kweli, lakini kwa leo acha tufanye hivyo ili kuokoa muda tu, na pengine ameshindwa kumuona kwa sababu tuko wengi na wote tumevaa sare hapa, alizungumza vile mjomba. Na hapo mwenyekiti alitazama upande ambao alikuwa amekaa Idi ambaye tayari alikuwa ameshaanza kupatwa na wasiwasi. Simama kijana, inaonekana leo umebadilika sana sana, ndio maana umeshindwa hata kuonekana, alizungumza vile mwenyekiti. Na hapo watu wote walimtazama Idi ambaye alisimama kwa suasua. Alikuwa anaombea Soraya au ameshauelewa uongo ambao alikuwa ameupanga na babake kumdanganya mzee Mahmudi pamoja na wazee wa baraza wa dini pale ambao walikuwepo pia siku ile. Soraya akiwa na hamu ya kumwona mtarajiwa wake akatazama kule ambako alikuwa anatazama watu wote waliokuwepo mle ndani, na uso wake ulikuwa katika nusu tabasamu na hofu na shauku ikiwa imemjaa kifuani mwake. Lakini taratibu uso wake ulianza kubadilika na tabasamu lote kuyeyuka usoni mwake, na kisha kutazama chini na kushika mikono yake na kuanza kuchezea vidole vyake tu. Pale sebuleni palikuwa kimya kabisa. Kila mtu alikuwa anasubiri tamko la Bi Soraya binti Mahmudi. Zilipita dakika mbili, Idi akiwa amesimama tu bila Soraya kuzungumza jambo lolote lile. Mjomba, tunasubiri utuhakikishie kama huyo ndio mkwe mwenyewe ama namna gani, alizungumza vile mjomba, ikiwa ni wazo ambalo wengi walikuwa nalo. Pengine Soraya alikuwa anasubiri aambiwe athibitishe, lakini kitu ambacho hawakukitegemea, msichana Soraya alikuwa bado tu ameinamisha kichwa chake chini. Alikuwa anatikisa kichwa kushoto na kulia kwa maana kwamba alikuwa anakataa. Hapa kila mmoja alishtuka na kutoa macho kwa mshangao, na hapo ilianza minong'ono ya chini kwa chini mingi ikiwa ni kushangaa ni kwa nini msichana yule amefanya jambo kama lile. Bi Soraya, naona sasa umetazama chini, hebu mtazame bwana Idi bin Mahadhi. Safari alizungumza vile mwenyekiti. Kweli Soraya aliinua uso wake na kisha kumtazama tena Idi ambaye alikuwa bado tu amesimama, na kisha alitikisa kichwa kushoto na kulia akianama, na kisha alitikisa tena kichwa kushoto na kulia akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anakataa. Na hapo alizidi kuwachanganya watu, na huku Idi aliyekuwa anaonekana kufadhaika alikuwa anakosa nguvu ya kuendelea kusimama na kukaa chini. Tulia wewe mwenyekiti, atarekebisha mambo tu, Mzee Mahadhi akamweleza vile mwanae Idi kwa sauti ya kunong'ona, na huku watu wote pia walikuwa wanaonong'onezana tu. Hapo mwenyekiti akamtazama pia mtu aliyekuwa amekaa pembeni yake. Mbona sasa sielewi hapa, alizungumza vile mwenyekiti kwa sauti ya kunong'ona. Lakini mbona kama vile mwanzo alionekana kama mwenye furaha ya kutolewa posa, alizungumza vile yule mwingine kwa sauti ile ile ya kunong'ona hivi. Hebu subiri kwanza, alizungumza vile mwenyekiti huku akiwa anaipua uso wake kumtazama Soraya ambaye alikuwa anajiandaa kuondoka pale sebuleni. Soraya, kumradhi kidogo, Alizungumza vile mwenyekiti wa baraza, na hapo Soraya akasimama na kisha kumtazama mwenyekiti, japo hakuweza kabisa kumtazama usoni hata kwa sekunde mbili na kutazama chini, lakini mwenyekiti aliweza kuona machozi usoni kwa Soraya. Binti Mahmud, hujatoa jibu lolote tukalisikia, tunaomba utupatie jibu sisi tuelewe, alizungumza vile mwenyekiti, huku watu walikuwa wanaacha minong'ono na kusikiliza tu jibu la Soraya ambalo sasa alitakiwa kulitamka kwa sauti. Kijana Taaribu aliona kwamba daladala ilikuwa inamchelewesha. Kwa hivyo sasa aliona kwamba ni bora achukue pikipiki ya kukodi. Kipindi hicho Songea walikuwa wanaita yebo yebo, ambayo hii ilimpeleka moja kwa moja Mwembechai nyumbani kwa Zido, ambapo nje ya nyumba hii alikuta gari aina ya Carina TI na pikipiki mbili. Akajua kabisa kwamba lazima watu watakuwa ndani. Kwa hivyo aliingia ndani moja kwa moja na kisha kuwakuta wamejaa pale uani. Walikuwa na ugalia maumivu yao tu na kujaribu kumpatia huduma ya kwanza yule ambaye alikuwa ameteguliwa mkono. Kwanza Taaribu alipoona tu alihisi wenzake walikutana na ajali moja kubwa sana, kama sio waliingia kwenye kambi ya wanajeshi kwa bahati mbaya. Oe, imekuwaje tena, mbona hivyo? Aliuliza pale Taaribu kwa mshangao. Napo Vitusi alianza kumsimulia jinsi ilivyokuwa. Yaani huwezi kabisa kuamini, yule fala uliyempora demu yule anajua kupigana mpaka nimeshangaa yani. Alizungumza pale Vitusi mwisho wa simulizi yake na kumshtua sana Taaribu. Ama umemfananisha? Yule fala anaweza kupigana namna hii kweli kuwapigania watu wote? Aliuliza pale Taaribu akiwa anaonyesha mshangao wa hali ya juu sana. Hakukumbuka kabisa kuwauliza kuhusu kupokea simu. Ndio hivyo Taaribu. Yaani yule dogo sasa hivi Tanzania amekuwa Jackie Chan. Anapiga ngumi kama vile Mchina yani. Alizungumza vile Zido, na wakati Taaribu akiwa anashangaa Vitusi akauliza swali. Vipi yule demu anasemaje huko kwenu? Hapo ni kama Vitusi alimkumbusha jambo Taaribu hivi. Hapo Taaribu aliwasimulia wakina Zido kilichokuwa kimetokea na kilichokuwa kinaendelea kule nyumbani. Yaani ule fala Idi ndo anamuoa Soraya? Aliuliza vile Vitusi kwa mshangao kweli kweli. Ndio hivyo, hata mimi nimeshangaa sana kama wewe. Yaani kweli ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu? Aliuliza vile Taaribu kwa sauti ya unyonge akiwa anaonyesha kwamba hajaridhika kabisa na kitendo cha Idi kumuoa Soraya. Mara baada ya kujadili kwa muda mrefu, watu hawa walikubaliana kwamba wanaandaa mpango mwingine ili wahakikishe wanafanikiwa kile ambacho walikuwa wamedhamiria toka mwanzo. Na mara baada ya hapo Taaribu aliomba nauli kwa wenzake kusudi arudi nyumbani, lakini kweli ni kwamba hakukuwa na mwenye hata shilingi 100, kwa sababu kutoka asubuhi hawakufanya biashara yao ya bangi kabisa, na kumfanya Taaribu aondoke kwa mguu kurudi mjini kwa mwendo kama kilomita 8 hivi. Ukweli Higno alikuwa anaendelea tu kupika na kukausha samaki wake huku akiwa anawaza na kuwazua matukio yaliyokuwa yametokea mchana wa siku ile. Hakujua kabisa kama ile simu ambayo alikuwa ameiokota kule shambani kwa binti wa Mwarabu ilikuwa imeshaita mara kadhaa kule ndani, na aliyekuwa anapiga alikuwa na kijana Taaribu ambaye mpaka sasa hakujua kabisa kwamba kijana huyo ambaye alimpora Hilda kutoka kwake na kumdhihaki mara kadhaa ndiye binamu wa msichana mrembo ambaye alikuwa amemsaidia mara mbili kama ambavyo yeye alikuwa anajua. Maana yeye alikuwa anajua kwamba yule binti aliyekuwa amemsaidia kule wakati anatoka baa hakuwa ni yule binti Mwarabu. Pia alikuwa anajua amemsaidia mara mbili wakati ule wa kwanza alivyokuwa anataka kubakwa, na huu wakati wa pili amemsaidia huko shambani. Nyumbani kwa Bwana Mahmudi watu walikuwa wanasubiri sauti ya Soraya iseme kitu, jambo ambalo baba pamoja na mamake na Soraya ama Leila dereva wake hawakuwa na shaka nalo kabisa. Sio yeye. Ilikuwa ni sauti ya Soraya ambayo iliwasisimua na kuwashangaza watu wote waliokuwepo mle ndani, lakini ikawa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti ambaye alishika kidogo. Sasa nimekuelewa Bi Soraya, alizungumza vile mwenyekiti na watu wakashangaa kidogo alikuwa na maana gani. Kwa hivyo Soraya pamoja na Idi bado hawajaongea kabisa kuhusu jambo hili, lakini hatujachelewa. Kwa ufupi ni kwamba huyo ni Idi bin Mahadhi, na sisi na wajumbe kutoka baraza la wazee tumekuja hapa kumsindikiza ama kuiwakilisha familia yake kuja kuleta barua ya posa, akihitaji mtimize ibada ya ndoa kwa kuoana na kuishi kama mke na mume kama tulivyoagizwa na Mola wetu. Na kwa umuhimu wa hilo sasa unaweza kuona jinsi baba yako alivyoiandaa siku ya leo vizuri kwa umuhimu wake. Basi tunakuomba sana ukubali uchumba huu kusudi sisi tuweze kukabidhi hii barua ya posa, alizungumza mwenyekiti, na hapo watu walitulia kusikiliza Soraya atazungumza kitu gani. Naomba mnisamehe sana wazazi wangu, mnisamehe pia na wageni wangu wote mliokuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Ukweli ni kwamba ningejua kama kuna jambo hili leo, hakika ningezuia mapema kabisa pasifanyike maandalizi yoyote yale, alizungumza pale Soraya kwa sauti ya upole ambayo ilikuwa inaambatana na kilio cha kwikwi ndani yake. Kwa nini Soraya, hebu tuweke wazi tuweze kujua, alizungumza vile mwenyekiti kwa sauti ya upole.
Mimi tayari nina mchumba, alizungumza vile Soraya kwa sauti ile ile ambayo iliambatana na kilio cha kwikwi ndani yake, sauti ambayo ilipenya vyema masikioni kwa watu wote waliokuwepo mle ndani. Lakini wote walitazama na huko kila mmoja alikuwa anaonekana kama vile alikuwa hajasikia vizuri, maana walianza kuulizana mle ndani. Eti anasema? Anasemaje? Zilikuwa ni sauti za chini chini za minongono, lakini kwa upande wa Idi yeye ndio kwanza alikuwa anatabasamu na kumweleza baba yake. Hiyo ndio gia yake ya kukataa kuolewa siku zote hiyo. Alizungumza vile Idi ambaye alichukulia ilikuwa ni kama siku ile ambavyo aliambiwa na Soraya kwamba alikuwa na mchumba, na baadaye Leila akamweleza kwamba ulikuwa ni uongo tu. Mahadhi alitabasamu na kumtazama mwenyekiti ambaye pia alikuwa anawatazama kwa macho ya fadhaha. Mahadhi alitabasamu na kumpatia ishara kwamba alikuwa anaongopa tu. Hapo sura ya mwenyekiti akaikunja kidogo na kumtazama Soraya. Ndugu wote mliopo humu sasa tunaweza kuona ni kiasi gani binti huyo mwenye haiba njema kabisa jinsi anavyoweza kutuonyesha taswira ya nidhamu na uoga katika swala hili. Alizungumza vile mwenyekiti, huku Leila alikuwa anatafakari kauli ya mwenzake, yani bosi wake Soraya ambaye amedai kwamba tayari alikuwa na mchumba. Cha msingi sasa Bi Soraya, tunakuomba upunguze uoga, maana tunajua kabisa fika kwamba haujachumbiwa na wala hakuna ahadi yoyote ya uchumba ambayo uko nayo. Sasa huyo mchumba unayemsema hapa ametokea wapi? Alizungumza vile mwenyekiti kwa sauti fulani ambayo kila mmoja alikuwa anatambua kwamba ilikuwa ni sauti ya upole na yenye kubembeleza hivi. Hapo Soraya ni kama alipata nguvu kwa kiasi fulani, japo hakuweza kuinua uso wake, lakini alizungumza. Haikuwa vyema kabisa kueleza mahali hapa kwa sababu hata wazazi wangu pia sijawaambia bado. Lakini ukweli ni kwamba kuna kijana ambaye ameonyesha upendo wake kwangu kwa miaka mingi sana. Amekuwa akinipigania nisingie kwenye aibu na nisiaibishe familia yangu. Huyo ndiye mtu ambaye atakuja kuwa mchumba wangu baadaye. Alizungumza vile Soraya, lakini maelezo yake hayakuwashawishi kabisa ndugu jamaa pamoja na wageni, japo wazazi wake pamoja na Leila walishaelewa alikuwa anamaanisha kitu gani. Soraya, na huyo mchumba wako anaishi wapi? Na ni kwa nini kwa muda wote huu hajaja kutoa barua ya posa? Huoni kama anataka kukuchezea? Aliuliza vile mwenyekiti, na mzee mmoja kati ya wale wawili waliokaa na bwana Mahadhi akaongezea pia. Ina maana kwamba Soraya unataka kutuambia kwamba umekuwa ukizini kwa muda huu wote wakati sisi tunajua kwamba wewe ni... Kabla hajamalizia mwenyekiti akanyosha mkono kuzuia asiendelee kuzungumza, maana hayo sasa yalikuwa ni masimango. Wazee wangu, mimi sijui kabisa jina la kijana huyu na sijui kabisa anatokea wapi. Ninachoamini mimi ni kwamba ana upendo wa dhati juu yangu kwa jinsi alivyojitoa kwangu kiasi cha kuhatarisha hata maisha yake yeye mwenyewe. Alizungumza vile Soraya kwa sauti ambayo ilimaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kila mmoja akaingiwa na maneno ya Soraya na kusisimuliwa nayo, lakini ikawa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti ambaye alicheka kidogo. Bi Soraya, unadhani ni mwanaume gani ambaye atakuona njiani na akaacha kukusaidia msichana mzuri kama wewe, na tena uliotoka katika familia tajiri? Maana najua fika kwamba asipopata pesa atakupata wewe, asipokupata wewe atapata japo ajira ama kitu chochote kama ujira wake. Na kama haumjui hata jina, ina maana kwamba hamjawahi hata kukubaliana kuhusu uchumba. Ama nadanganya? Aliuliza vile mwenyekiti kwa sauti iliyoambatana na kicheko cha utani hivi. Ni kweli kabisa unachozungumza mzee wangu, lakini moyo wangu umeongea naye, naamini ipo siku atasema hivyo. Alizungumza vile Soraya na kuwashangaza watu waliokuwa mle ndani. Hata mwenyekiti pamoja na akina Mahadhi nao walishangaa, na kwa babake alikuwa anakubaliana na Soraya japo hakujua kama na leo pia binti yao alikuwa ameokolewa na kijana yule yule mpole ama namna gani. Bi Soraya, mimi nilikuwa na ombi moja tu kwako. Mandhari huyo kijana hajaweka bayana juu ya uchumba na Idi bin Mahadhi bin Saramu yuko hapa kukuchumbia. Basi kwa heshima ya sisi tuliofika hapa na kwa heshima ya wazazi wako walioandaa siku hii ya leo, tunaomba ukubali barua hii ipokelewe. Naamini Idi ni kijana bora kabisa na anafaa kuwa mchumba na baadaye mume bora kabisa. Alizungumza vile mwenyekiti na watu walitega sikio kusikiliza jibu la Soraya atazungumza kitu gani. Mzee wangu, naomba unisamehe sana kwa hilo, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimefanya kosa kubwa sana ambalo hata mimi mwenyewe sitokaa kujisamehe. Licha ya kudhulumu haki na jasho la juhudi za mtu ambaye amenipigania mara tatu nisidhurike. Amenipigania kama ni mke wake ama ndugu yake muhimu sana kwake. Mtu ambaye hakutaka kabisa kunifahamu mimi ni nani. Mtu ambaye alinipenda kuniona nikiwa naondoka salama huku yeye akibaki akiwa anapigana kwa ajili yangu. Lakini nisingeweza kuchumbiwa kabisa na Idi hata kama nisingekuwa na deni la uchumba. Ndio maana hata mwanzo nikasema kwamba ningejua mapema kwamba kuna kitu kama hiki leo, ningezuia mapema kabisa kusiwe na maandalizi yoyote yale, kwa sababu Idi alitaka Alizungumza vile Soraya, na kabla hajamaliza mzee Mahadhi akamdaka juu kwa juu. Lakini tulishalizungumza hilo na Idi sio aliyefanya vile. Nyi wote mlifanywa ujanja tu na mwenzao tulimwokota siku ya pili asubuhi hajitambui. Alizungumza vile Mahadhi kwa sauti ya juu, huku wazee wa baraza wakiwa wanamuunga mkono kwa kuitikia kwa vichwa vyao. Linjumbwe kule kwa babu Mabudi mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kazi ilikuwa inaendelea. Mama Hilda alikuwa anaendelea kufurahia kile ambacho alikuwa anafanywa na babu huyu ambaye alidumu kifuani kwa mama huyo kwa dakika kama 15 hivi, hata alipoamua wabadili mikao pia na kwenda ili akiokote staili ambayo mwanzo ilikuwa ni nzuri kwao, maana licha ya kutumika sana kwa kitumbua na kwa msaada wa utelezi wa dawa ambayo alikuwa ameipaka, lakini sasa kitumbua kilikuwa kimebana na kufanya muhogo usikike vizuri kwenye njia yake. Alikuwa anasugua kuta za kitumbua cha mama huyo ambaye dakika 10 mbele alijikuta akiwa anatanua miguu yake juu na kuongeza njia ya kitumbua, maana alikuwa anaona kama kwamba kilikuwa kimeanza kubana sasa. Shughuli iliendelea kwa kasi ya ajabu sana, huko mama Hilda, yani mke wa mzee Komba, alikuwa anatanua miguu yake kila dakika mpaka zinatimia dakika 15 nyingine. Mama Hilda alikuwa amekaa kama punda aliyekuwa amelemewa na mzigo, na kwa babu alikuwa amepinda kibiongo kama vile ngamia. Ngoja nibongoe sasa, alishauri vile mama Hilda, na babu alitoa dudu kwenye kitumbo kusudi kumpisha akae kama alivyokuwa ameomba, na kisha kazi iliendelea kama kawaida. Lakini dakika 10 nyingine mama Hilda alianza kuhisi moto unawaka kwenye kitumbo chake, akaanza kutoa kilio cha maumivu kweli kweli. Kilio kile cha mama Hilda kilidumu kwa muda wa nusu saa nzima, huku babu alikuwa ameng'ang'ania tu kwenye kitumbo huku akiwa amembana mama huyo kwa mikono miwili. Alikikamata kiuno chake na kisha akawa anasukuma kiuno chake kwa mbele na kurudi nyuma. Sikupi tena we babu, utaniua, utaniua babu, alikuwa analalamika vile mama yake na Hilda. Hata babu alipofika safari yake wote wakajibwaga chini kama mizigo, na sekunde chache baadaye wakapitiwa na usingizi. Wa kwanza kukoroma alikuwa ni mama Hilda. Lakini tulishaliongea hilo na hakuwa Idi aliyefanya vile. Nyie wote mlifanywa ujanja na mwenzako tulimwokota siku ya pili asubuhi hajitambui kabisa. Alizungumza vile Mahadhi kwa sauti ya juu, huku wazee wa baraza walikuwa wanamuunga mkono kwa kuitikia na vichwa vyao. Ni kweli kabisa Soraya, tulipata maelezo kamili na baba yako alilizika nayo kabisa, ndiyo maana akakubali jambo hili lifanyike, alifafanua vile na mwenyekiti. Wazee wangu, mimi siwezi kabisa kuwa mnafiki kwa kuto kuongea ukweli wakati naona kabisa nataka kuangamia. Unafiki umekatazwa kabisa katika dini. Naomba mumuulize Idi swali moja tu, na kama akijibu na mkaridhika na jibu lake, basi nitaruhusu barua hii ipokelewe. Alizungumza vile Soraya na kuvuta umakini kwa watu wote waliokuwepo mle ndani. Idi pamoja na babake walitazama na kwa mshtuko. Idi akamweleza babake kwamba wasikubali swali hilo, lakini walikuwa wameshachelewa kabla bwana Mahadhi hajazungumza chochote. Tayari mwenyekiti alikuwa ameshafungua mdomo wake na kumruhusu Soraya aulize swali hilo. Uliza tu swali lako Bi Soraya, pengine ndio njia ambayo naweza kufungua milango ya kuendeleza shughuli hii, alizungumza bila mwenyekiti, na hapa kila mmoja alitega sikio kwa makini kweli kweli kusikiliza Soraya atauliza swali gani. Idi, kama ni kweli wewe hukujua kabisa kama tumewekea vilevi kwenye ile juisi pamoja na maji, ulienda wapi muda ule na ukaniacha mimi pale mezani? Na ulifanya kitu gani chochote cha kunisaidia mimi ulipogundua kwamba tumewekea vilevi? Aliuliza pale Soraya, na hapo wale wazee wa baraza pia wakakumbuka kwamba swali hilo hawakuwahi kumuuliza Idi pale walipoelezwa juu ya swala hilo. Mara moja walimtazama Idi ambaye alikuwa bado tu amekaa chini. Mimi nilienda chooni, niliporudi sikukukuta, ulikuwa umeshaondoka, alijibu vile Idi, jibu ambalo hakuna aliyeona lilikuwa na ubaya. Lakini Mahadhi ndiye aliyegundua kwamba alikuwa amechanganya maelezo, akamnongoneza haraka mwanae. Kwa hivyo Idi, wewe bado ulikuwa hujagundua kwamba vinywaji vyenu vilikuwa vimewekewa vilevi? Aliuliza pale mwenyekiti. Hapana, nilikuwa nimeshagundua, lakini hapana, sikuenda chooni. Nilikuwa nimeenda kumfuata mhudumu aliyekuwa ametuletea vile vinywaji, alizungumza pale Idi kwa kubabaika kidogo. Okay, hapo ni sawa. Nakumbuka hata kule kwenye baraza ulizungumza hivyo hivyo, alizungumza pale mwenyekiti, na kisha akamtazama tena Soraya. Jibu umelisikia Soraya na umelizika nalo, ama ulikuwa na swali jingine? Aliuliza vile mwenyekiti. Nina swali jingine, japo sijalizika kabisa na jibu, maana hapo ametoa majibu mawili, alizungumza pale Soraya, ambaye licha kwamba alikuwa katika hali ya kujiamini, lakini bado sauti yake ilikuwa nyembamba na ya upole, na kisha akamtazama Idi. Je, swali la pili ni swali gani?
Tukutane katika msimu ujao. Huu ndio mwisho wa season ya kwanza, ijayo ni season ya pili ya Tembele la Uani. Mambo yanazidi kushika kasi kweli kweli. Posa itapokelewa ama itapigwa chini? Tuendelee kuwemo katika msimu ujao, msimu wa pili wa Tembele la Uani. Mimi naitwa Felix Mwenda.